Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Uhali gani mtazamaji wa East Drama? Leo hii niko hapa kwa ajili ya kukuletea update zote exclusive zile drama ambazo zinaendelea Afrika na nje ya Afrika katika mitandao ya kijamii. Tukianza na huu hapa ni muktasari wake. King Bae. Siku ya jana ndiyo siku ambayo amegundulika yule mume wa Zari the Boss Lady ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la King Bae. Habari ya pili ni kuhusiana na ishu nzima ya Karima Story. Karima Story leo ametoa siri nzito ambayo inahusiana na mume wa sasa hivi wa Zari the Boss Lady, huyo nilimzungumzia hapo mwanzoni, King Bae. Habari kamili. Siku ya jana ni siku ambayo ilikuwa kiukweli katika peji za Instagram na peji nyingine tofauti tofauti za katika mitandao ya kijamii zilikuwa zimewaka moto kweli kweli baada ya moja kati ya mtafiti au tuseme mdaku katika mitandao hiyo anayefahamika kwa jina la Jay alipogundua kwamba ni yupi hasa ni King Bae, yule mwanaume ambaye alikuwa hafahamiki au alikuwa katika posti za Zari the Boss Lady akipiga naye picha, sura yake ilikuwa haionyeshi. Sasa siku ya jana ni kwamba alipopiga picha, alipiga picha na t-shirt fulani hivi ambayo ilikuwa ina mistari mistari. Ile t-shirt ilikuwa ni ya brown na ilikuwa ina mistari mieusi. Sasa baada ya kupiga picha Zari the Boss Lady alipiga picha na mvulana ambaye amevaa t-shirt hiyo akiwa kwenye gari na alikuwa ana body type fulani hivi kama bouncer, yani alikuwa ni mvulana ambaye amejazia jazia. Sasa katika ile picha ni kwamba picha nyingine pia ilikuwa inafanana na picha ile ambapo sasa ukiangalia ni ile t-shirt alivaa mtu mmoja. Sasa hiyo picha ambayo ilikuwa inaonyesha full body pamoja na sura ilionekana katika page ya J Maudaku, ambapo alionyesha kabisa kwamba alionyesha sura na mwili wote, yani ile sura ya yule jamaa ambaye amevaa ile t-shirt akiwa amevaa ile t-shirt ya mistari aliiposti, na pia vile vile akaonyesha na kile kipande cha clip ambacho alikuwa amejirekodi Zari the Boss Lady akiwa amevaa amekaa na jamaa ambaye amevaa t-shirt ile ile, ambapo inaonyesha kabisa kwamba yule ni mtu mmoja. Kwa hiyo huku katika upande wa Zari the Boss Lady alikuwa hajaonyeshwa sura, lakini kwa upande wa pili ile mtu aliyevaa ile t-shirt alikuwa amepiga picha na sura yake ikaonekana na ule mwili ni ule ule. Wewe mwenyewe pia kama mtazamaji ukitazama hapo hiyo video basi utakuwa unajua kabisa nini nazungumzia. Kwa hiyo hiyo hapo ni moja kwa moja ilikuwa confirmed kwamba huyo ndiye King Bae, yule jamaa ambaye alikuwa katika mahusiano na Zari the Boss Lady kwa muda mrefu kidogo tokea Zari aachane na Diamond Platnumz. Sasa yule jamaa ambaye anatoka naye anayefahamika kwa jina la King Bae ambaye alikuwa hajulikani au sura yake haijawa published katika mitandao ya kijamii ili ajulikane ni nani sasa hivi anatoka na Zari. Alikuwa haposti, akiposti anaweka emoji au anaziba sura na vitu vingine kama hivyo, au anaonyesha tu mkono labda na vitu vingine kama hivyo, ila tu ile sura yake ilikuwa imekuwa imefichwa. Lakini siku ya jana ni kwamba Watanzania kama vile walikuwa wameshalisanua hilo swala na kugundua kabisa kwamba King Bae ni nani. Kwa hiyo hizo picha zimesambaa sana siku ya jana za kumuonyesha King Bae akiwa amepose fulani hivi ametulia katika kiti akiwa amevaa ile t-shirt ambayo t-shirt ile ilikuwa imeonekana tayari katika video ambayo aliposti Zari the Boss Lady akiwa kwenye gari, ambapo hakuonyesha sura lakini alikuwa ameonyesha mvulana kama yule ambaye amevaa t-shirt. Kwa hiyo wewe mwenyewe ukiwa kama mdau unaweza uka connect dot, unaweza ukatazama hiyo video na ukajua kabisa kwamba huyu ndiye King Bae au la. Lakini huko katika mitandao ya kijamii ni kama vile Watanzania wameshapigia mistari kwamba huyo jamaa anayeonekana hapo pembeni ndiye King Bae mwenyewe, ndiye boyfriend wa sasa hivi wa Zari the Boss Lady. Kwa hiyo siku ya jana ni kwamba mitandao ilicharuka kweli kweli baada ya swala hilo kugundulika. Sasa bwana, kitu kilichotokea siku hii ya leo hapa nazungumzia habari ya pili, huyu si mwingine bali ni Karima Story. Mwanadada anayefahamika na maarufu nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la Karima Story, leo hii ni kwamba amefungua gumzo, ameanzisha gumzo katika mitandao ya kijamii baada ya kuposti ile picha ya King Bae, yule jamaa ambaye alishapostiwa hapo jana katika page za Instagram zikiwa zinamuonyesha kwamba yeye ndiye King Bae na ndiye boyfriend wa sasa hivi wa Zari the Boss Lady, yani mtu ambaye yupo naye katika mahusiano sasa hivi ambaye alikuwa hajulikani sura yake. Basi zile picha Baada tu ya kuvuja, Karima Story naye akaja na picha zake ambazo zinamuonyesha yule jamaa. Kama unavyofahamu ni kwamba Karima Story ana design fulani hivi kama ya Mange, ambapo ni kwamba anafuatilia background ya yule mtu ambaye anamdate Zari the Boss Lady, kitu ambacho hicho ni kitu cha kawaida kabisa, kwa sababu kama kuna mtu anamdate Zari the Boss Lady, basi lazima watu wataanza kumfuatilia yule jamaa anafanya nini, ni nani, yuko wapi, na anapiga mishe gani ambazo zinamuongezea kipato katika maisha yake ya kila siku. Kwa hiyo hicho ndicho alichokifanya mdaku huyo bibie Karima Story, ambapo baada ya kupita pita huku na kule, ambapo baada tu siku ya jana kuonekana sura ya King Bae, basi leo wa Tanzania hapa namzungumzia bibie Karima Story, baada ya kuingia katika mitandao na kusearch search na kupekua pekua, bwana akakutana na picha au zile background, hapa nazungumzia historia ya nyuma ya jamaa huyo, ambapo katika moja kati ya picha ambazo amezipata, sio moja, ni kwamba Karima Story bwana amepata picha zaidi ya tatu. Amepata picha zaidi ya tatu, ambapo mojawapo aliyopost katika mitandao ya kijamii aliposti ile picha ambayo inamuonyesha King Bae akiwa amekaa, ambapo pale mbele kulikuwa kuna taa. Sasa ile taa ilionyeshwa kwa upande huu, inaonyesha kwamba mtu aliyepiga ile picha alikuwa ni Zari the Boss Lady, kwa sababu ile picha ilipigwa kwake King Bae. Na upande wa pili ni kwamba yeye mwenyewe King Bae nadhani kama vile alichukua simu na kumrekodi Zari the Boss Lady, lakini ile taa inaonekana kabisa ilikuwa pale katikati. Kwa hiyo it means kwamba walikuwa pamoja na yule moja kwa moja alikuwa ni Zari yuko pale na King Bae, kama jinsi walivyofanya kwa Vanessa Mdee siku ile walivyogundua kuhusiana na Vanessa kwamba ana date na Rotimi, msanii kutoka Marekani. Ndicho kilichotokea hapa, yani watu tu wameconnect dot na moja kwa moja pamoja na ile t-shirt ambayo ameivaa, na ukilinganisha na ile t-shirt ambayo ilionekana katika yule mtu ambaye alikuwa katika gari na Zari the Boss Lady, basi ndio yeye. Sasa picha nyingine ndizo zilizoamsha gumzo zaidi katika mitandao ya kijamii, ambapo zinamuonyesha jamaa huyo anayesemekana kuwa ndo King Bae akiwa amepozi mapozi fulani hivi ambayo kiukweli alikuwa amesimama na mvulana mwingine, lakini sasa mapozi yalikuwa pale kiukweli amekuwa kama vile watu hawayaelewi elewi hivi, inavyoonyesha kabisa yale mapozi yalikuwa ni kama vile yule jamaa ambaye amesimama na King Bae pale ni wale wakina nani, yani nazungumzia wale wavulana ambao labda wanaojihusisha na mahusiano ya jinsia moja. Nadhani unakuwa umeshanielewa kwamba hapo nazungumzia nini, lakini ukionyesha kabisa pale ile picha tu zinajieleza kwa yule jamaa jinsi alivyojiachiachia pale, basi watu wakaanza kuzua gumzo kwamba kumbe bwana Zari the Boss Lady amechukua bwana wa mtu. It means kwamba amechukua bwana wa mtu, yani anatoka na mvulana ambaye alikuwa anatoka na mvulana mwingine hapo zamani. Nadhani umeshaelewa kwamba nini nazungumzia. Yani hapa kuna issue kidogo za ushoga zimehusishwa kwa King Bae na huyo jamaa ambaye yuko pale pembeni yake. Sasa haijajulikana kama ni kweli ndo yule ni King Bae au yule jamaa alikuwa pale pembeni, yani ana mahusiano naye yepi, lakini hicho ndo kitu ambacho kilichopostiwa na Karima Story, ambapo ameandika kwamba alivyoposti tu hiyo picha akaandika pale caption kwamba hey, makubwa, kumbe mama mkwe wangu, hapa namzungumzia Zari the Boss Lady, kamnyang'anya shoga mume wake, mji mzito huu. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho sasa hivi kimetrend katika mitandao ya kijamii, au ndo kitu ambacho kimesambaa sana katika page tofauti tofauti za mitandao ya kijamii. So that's what happened. Hicho ndo kitu ambacho kimepop katika social network tofauti tofauti, hususan Instagram, ni kwamba yule huyo jamaa hapo watu hawana uhakika 100% kwamba ni yeye ndo King Bae mwenyewe, lakini kwa jinsi tu hapo vitu vilivyoonekana, walivyo connect dot kuhusiana na hilo swala zima la t-shirt na vitu vingine kama hivyo, basi vilikuwa watu kama vile wamehisi kwamba ndiyo yeye. Na kama ndo yeye, basi kuna picha nyingine hizo hapo zimefuatia hapo, ameposti Zari, ameposti Karima Story, zikiwa zinamuonyesha yule jamaa akiwa katika mapozi hayo hapo unayoyaona. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza ukadondosha maoni yako katika comment section kwamba ni nini ambacho unachofikiria, kipi ambacho unahisi kinachoendelea kati yao hawa wawili, na pia vile vile unaweza ukazungumzia kwamba je, unahisi kweli huyo ndiye wanayemsema au si yeye? Dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza Subscribe button na kubonyeza kengele inayofuatia hapo mbele ili usiwe unapitwa na update zote ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti. Basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu, una comment, una like, una share. Pia vile vile unaweza kutufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram @east_drama au Pablo Montana. Right now naweka mic chini, tutakutana katika video inayofuata. Your boy is out.